السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بوحدته ونهى عن الفرقة وأمر بطاعة الولي الأمر ما لم يأمر بمعصيته. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، ipo haja ya kumhimidi Allah jalla wa ala, kadhalika na kumshukuru kutokamana na yale ambayo alituneemesha na kutujalia kuendelea kudumu katika ibada zake katika masiku na nyakati zilizokuwa bora. Hakuna lolote tulilitanguliza na kuliweka mpaka Allah akatufanyia neema hii na kutujalia kwetu sisi tukazidiriki neema hizi, isipokuwa ni taufiki yake Allah jalla wa ala kwetu sisi na huruma yake. Tunamshukuru Allah ambaye ametuamrisha swala zima la umoja, lakini kadhalika tunamshukuru Allah ambaye ametuamuru swala zima la kuwasikiliza wale viongozi na watawala juu yetu, maadamu katika utiifu wa kuwasikiliza viongozi hao au watawala hao hawajatuamrisha na kutukalifisha kufanya yale sehemu ya maasi ya kumwasi Allah. Kisha tunaelekeza swala na salamu zielekee kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pamoja na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake kwa ujumla wake. Baada ya mukaddima huo, kama ilivyotangazwa na kutawanywa katika magrupu tofauti tofauti kwamba biaunillahi subhanahu wa ta'ala leo katika masjid yetu hii mubaraka, Masjidi Swabirina, tutakuwa na muhadhara, muhadharatun biunwan at-takbiru fil ashri ibadatun adhimatun ghafara anha kathirun, muhadhara wenye unwani ya kusema kuwa at-takbiru fil ashri, TAKBIRA katika makumi haya mwezi wa Dhulhijja, ibadatun adhimatu, ni ibada iliyokuwa bora na tukufu na kubwa, ambayo ibada hiyo ya TAKBIRA ghafara anha kathirun, wameghafilika wengi katika Waislamu, aidha kwa wale ambao wasiojua, lakini kadhalika hata kwa wale ambao wamejua fadhila hizo na mabora hayo, wamekuwa ni wengi wa kughafilika na kukimbilia fursa hii na ibada hii adhimu. Baada ya kutangaza muhadhara wetu na unwani yake hiyo, wakati tunaingia katika muhadhara, ipo haja tena ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah ambaye Mola wa ulimwengu, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, lakini vile vile swala ya Allah na amani zielekee kwa kiongozi wa mitume, ala wa huwa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, si mwingine isipokuwa ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Lakini swala hiyo na amani zielekee wa ala alihi, kwa wale watu wa nyumbani kwake, wa sahbihi ajma'ina, na wale maswahaba waliamiliana naye na kuwa bega kwa bega katika hali ya kutangaza na kutawanya ujumbe wa Allah. Baada ya hayo, ndugu katika imani, ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu waumini kwa ujumla, ataderuna ayya dhaifin karimin yatruku abwabana, hivi mnamjua mgeni ambaye anayegonga hodi katika milango yetu? Lakini kadhalika ataderuna ayya ayamin adhimatin aqbalat alaina, ndugu katika imani, hivi mnafahamu na kujua Kwamba ni masiku gani yaliyokuwa bora yaliyotukaribia kwetu sisi? Ahibati fillah, hiya ashru Dhulhijja, masiku hayo na mgeni huyo si mwingineo isipokuwa ni masiku 10 haya Dhulhijja. Afdalu ayami dunya kulliha, masiku hayo ni bora katika dunia kwa ujumla wake. Hakuna siku iliyokuwa bora katika ulimwengu huu wa dunia yenye thamani katika hali ya mchana wake na mabora yake katika mchana huo isipokuwa masiku haya 10 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Ayamu aqsama Allahu biha fi kitabihi, ni masiku ambayo Allah jalla wa ala ameyaapia kwayo katika kitabu chake, bimaana Alquranul Karimi. Faqala wal fajr wa layalin ashr, Allah akasema ninaapia kwa wakati wa alfajiri na masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas akasema katika kutafsiri aya hizi mbili, wal fajr wa layalin ashr, akiwa na tafsiri maneno haya wa layalin ashr, ay hiya ayyamul ashri, kwamba hayo ni masiku 10 ya Dhulhijja. Ndio katika imani, fiha yajtamiu ummahatul ibadati, ndani ya masiku 10 hayo ndani yake zimekusanyika mama wa ibada, zile ibada zilizokuwa kubwa kubwa, as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-hajj. Ndani ya masiku haya 10 na ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja kumepatikana hasatan katika masiku 10 haya kuunganika ibada zilizokuwa kubwa kubwa kama vile as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-hajj. Kunapatikana ibada ya sala, kunapatikana ibada ya siyam, inapatikana ibada ya sadaqa, lakini kadhalika inapatikana ibada ya haji. Wala yajtamiu dhalika fi ghairiha, ibada zote hizi nne haziwezi zikawa zimejikusanya kwa pamoja katika wakati tofauti na wakati huu wa mwezi huu wa Dhulhijja, katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Qala Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, akasema Ibn Hajar Allah mraham, walladhi yadhharu anna sababa, na hakika mambo yalivyo lile ambalo lililodhihiri, anna sababa fi imtiyazi ashr Dhulhijjati limakani ijtimai ummahati alibadati fihi, kwamba lililodhihiri na sababu fi imtiyazi al-ashr Dhulhijja, ya kutofautisha katika masiku 10 ya Dhulhijja, limakani alijtimai, ni kwa sababu ya kupatikana nafasi ya kuunganika ibada zote hizi ambazo zilizokuwa kubwa kubwa, ai ummahati alibadati fihi, zikawa zimejikusanya ibada zote hizi katika wakati uliokuwa mmoja katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Maneno haya katika Fathul Bari. Walakinna hunaka ibadatan adhimatan, lakini katika iman, baada ya kutambua thamani na mabora ya masiku 10 haya ya Dhulhijja, na tukaona ibada zilizojikusanya ndani ya masiku 10 haya ya Dhulhijja, akasema au akazungumza wanawachuoni, walakinna hunaka ibadatan adhimatan sahlatan ala lisani thaqilatan fil mizani ghafara anha kathiru minan nas. Wanawachuoni wakasema walakinna hunaka ibadatan adhimatan, lakini kuko na ibada iliyokuwa kubwa, sahalatan ala lisani, ibada hiyo ni nyepesi mno kuitenda katika ndimi, kuitenda katika ulimi wa mwanadamu, tena mwenye sifa ya imani. Thaqilatan fil mizani, wepesi wake kutamka katika ulimi, lakini ibada hiyo ama maneno hayo thaqilatan fil mizani, ni mazito, yanazidisha ujira, yanazidisha thawabu za mja katika mizani. Ghafara anha kathiru minan nasi, kwa mabora yake yote hayo wameghafirika wengi katika wanadamu. Ayuha nnas ibadallah, ibadatan amara Allah biha, ibada ambayo Allah ameiamuru watu waitekeleze, wa amara biha rasuluhu sallallahu alayhi wasallama, Baada ya Allah kuiamrisha, lakini na Mtume sallallahu alayhi wasallama vile vile akaiamrisha ibada hiyo, lakini kadhalika wafaalaha sahaba, na masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wakawa kwa ujumla wao wameifanyia vitendo baada ya amri ya Allah na amri ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mamluu biha al-aswaqa walbuyut washawari'a, wakawa masahaba mamluu biha, wakiitaja na kuifanya ibada hiyo, al-aswaqa walbuyuta, katika masoko, yani katika maeneo waliokuwa wakifanyia kazi, walbuyuta, na maeneo yao waliokuwa kama sehemu ya mapumzikio katika majumba yao, washawaria, na katika mitaa na barabara walizokuwa wakitembea kama sehemu ya mazingira yao na jamii walizokuwa nazo. Maswahaba walitumia fursa katika maeneo hayo matatu, katika sehemu ya shughuli zao na katika sehemu ya makazi yao na katika sehemu ambayo walikuwa wakitumia kutoka katika majumba yao kuelekea katika shughuli zao. Hawakuacha maeneo hayo kuiacha kuifanya ibada hiyo. Tilka hiya at-takbiru, tilka hiya at-takbiru. Ibada yenyewe ndugu katika iman ni takbira. Takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Masahaba hawakuacha kuyasema maneno haya wakiwa kwenye masoko yao, hawakuacha kuyasema maneno haya wakiwa majumbani kwao, hawakuacha kuyasema maneno haya wakiwa barabarani katika hali ya kuondoka kuelekea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu ya ubora wa thamani ya maneno haya. Maneno mepesi katika ulimi wa mwanadamu, lakini maneno mazito katika mizani ya mwanadamu pale ambapo atakapopimiwa matendo yake. Lakini maneno haya aliamrisha Allah watu yatamke, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba yatende. Masahaba akatumia fursa na wakati kuyatekeleza na kuvuna ujira katika maneno haya. Kalimatun, maneno haya jamani, ni neno ambalo tahtazu laha alqulubu, hutikisa nyoyo ya mwanadamu aliyosema kwa ikhlasi, wataskunu biha nufusu, lakini nafsi za wanadamu zinaweza kutulizana ndani ya kumkabiri Allah jalla waala. Watatadhakkaru biha alazima aljalila, ndani ya kumtaja Allah na kumkabiri Allah ndani yake, watatadhakkaru biha alazima aljalila, inampelekea mwanadamu kukumbuka alazima aljalila, utukufu wa Allah na ukuu wa Allah. Anaposema Allahu akbar, inatoka moyoni kwamba Allah ni mkubwa. Allahu akbar, inatoka moyoni kwamba Allah ni mkubwa kila jambo. Kalimatan, hilo ni neno ambalo lau arafa nnasu qadraha, kwamba lau watu wangefahamu kiwango chake na ujira wake, lama fatarat alsinatahum, zisingelala ndimi zao, zisingepuuza ndimi zao, anha, juu ya neno hilo katika hali ya kulitaja, lailan wa nahara, katika hali ya mchana wao na usiku wao. Tusingepuuza kutamka maneno haya katika baadhi ya nyakati ya mchana wetu na katika baadhi ya usiku wetu. Maswahaba walipotambua fadhila na mabora maneno hayo na uzito maneno hayo, wakawa usiku wao na mchana wao ni kumkabiri Allah, mchana wakiwa katika masoko yao, mchana wakiwa barabarani, na usiku wakiwa majumbani kwao, wakawa wakimtukuza Allah na kumnyanyua Allah. Fahalummu ma'i, hivyo basi ndugu katika imani, hebu tuondokeni pamoja na mimi, ayuhal ikhwatu wa akhwatu, enyi ndugu zangu katika wakina mama na ndugu zangu katika wakina baba, linataallama maa, ili tuweze kujifundisha kwa pamoja nini maana takbiru, ni nini maana ya takbir, nini maana neno hili takbiri ambalo ndio muradi wa makusudio ya mazungumzo yetu ya leo. Wama hiya sifahu wama hiya siyaghuhu as-sahihatu, na ni yapi matamshi yake yaliyokuwa sahihi, allati waradat ani nabii sallallahu alaihi wasallama wa sahabatihi, matamshi ambayo yaliyopokelewa na kunukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kwa masahaba zake radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Lakini sio hivyo, tutaishia kujua maana takbira na wala tutaishia kujua matamshi ya takbira, wama hiya albid'u allati yajibu hadharu minha, lakini tutaangalia Ni zipi bid'a zinazoingizwa juu ya takbira hizo, ili tuweze kuwa na tahadhari juu ya kutumia takbira ambazo ma anzala Allah biha min sultan wa ma amara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, takbira ambazo hazijateremshwa katika kitabu cha Allah wala Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile hajazifundisha wala kuzielekeza. Baada ya kutambua hayo, lengo ni nini? Tuweze kuachana nazo takbira hizo za uzushi na tushikamane na takbira zilizokuwa sahihi. Lakini wama hiya alfawaidu alazimatu liman lazimaha, lakini kadhalika tuweze kufahamu ni yapi ambayo yanayopatikana kwa yule ambaye atakayelazimiana na takbira hizo, na ili tutaangalia kutokamana na muda na wakati, kama utatupa wasa tuweze kuyakamilisha haya tuliyokusudia. Laalla Allahu, kwa sababu huenda Allah jalla waala katika hali ya kukumbushana haya tukajua maana ya hilo ambalo tulikuwa tufundishane. Laalla Allahu, huenda Allah jalla waala an yaktubana wa iyyakum min adh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirati, huenda Allah akatuandika na kutulipotisha na kutunukuu katika kitabu chake ya Allah jalla waala kwamba ni katika wanaume ambao tunamtaja Allah jalla waala, lakini kadhalika na wale wanawake ambao watakaokuwa wanamtaja Allah wakahesabika na wenyewe ni katika watu wenye kumtaja Allah. Kwa kitendo hicho tukapata ofa na fursa ya kuandikwa katika kitabu cha Allah kwamba sisi ni katika watu ambao tuko mbele katika hali ya kumtaja yeye. Wa an yaj'alana, lakini Allah atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie baada ya kuyasikia haya na kuyafahamu haya tuwe ni katika watu ambao wanaosikiliza maneno mazuri lakini wanafuatishia wema katika utendaji wale ambao walisikia. Fansitu wa aruni qulubakum, hivyo basi ndugu katika imani tuweni na usikivu wa sawasawa. Wairuni, lakini kadhalika tuwe na wepesi kabisa katika hali ya kusikiliza haya, katika hali ya kutabikisha ndani ya nyoyo zetu. Fa innal haditha anillahi wa adhamatihi ladhatu la ta'dil laha ladhatun, kwa sababu fa innal haditha, mazungumzo yalivyo, anillahi, katika swala zima la kumwelezea Allah ukubwa wake, wa adhamatihi, na ule ukubwa alionayo, ladhatun, ni jambo ambalo lenye ladha, la ta'diluha alladhatun, ladha ambayo haina kifano na ladha nyingine. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa na mfanano wa ladha ya kutaja ukubwa wa Allah na thamani ya kujua ukubwa wa Allah, eti kuna kitu kingine kinaweza kikawa na ladha tofauti na kujua hili. Ndio katika imani. Awalan, ma hiya at-takbir lughatan wa shar'an, hebu tuiangalie takbira katika janibi ya lugha na katika janibi ya sheria. Lughatan, katika upande wa lugha, ndio katika iman, at-takbiru masdaru kabbara yukabbiru takbira, ni masdari ya neno iliyotoka kabbara, alimkabiri Allah, yukabbiru, anakabiri, takbiran, anafanya utaji wa lile ambalo aliokuwa akilikabiri. Wa maanahu, maana yake ta'dhimu llahi, ni kumwadhimisha Allah jalla wa ala, wa wasafuhu bikibriyai, na kumsifia Allah jalla wa ala kwenye ule ukuu wake, wa adhamati, na katika hali ya utukufu wake. Kwa katika janibi ya lugha tukisema takbir ni kitendo cha kumtukuza Allah na kumsifu Allah jalla waala katika ukubwa wake na utukufu wake. Maneno yako katika Lisanul Arabi li Ibn Mandhur juzuu ya 5 ukurasa wa 145. Lakini upande wa sheria wanachuoni wakasema huwa qaulun, hiyo takbira yenyewe baada ya kuijua kauli yenyewe sasa ni ya kutunga? Hapana, takbiru ni neno ambalo ni maalumu, ni kusema Allahu akbar. Maana yake i'lanan li'azamati llahi, ni kutangaza ule utukufu wa Allah jalla wa ala, wa anfuradihi bilkamali, lakini kadhalika na kule utengaji wake, ule upweke wake Allah jalla waala katika hali ya ukamilifu wake. Wa annahu akbar min kulli shay'in, kwamba Allah jalla waala ni mkubwa kuliko chochote kile, kadran, katika hali ya uwezo, wa makanatan, katika hali ya hadhi, wa qahran, katika hali ya nguvu, kwamba Allah jalla waala yeye ana uwezo kwa kila jambo, hana mapungufu ndani ya uwezo wake. Sio kwamba ana uwezo wa kuumba, ana uwezo wa kuruzuku, sio kwamba ana uwezo wa kuleta maradhi, ana uwezo wa kutoa shafaa, sio kwamba ana uwezo wa kuleta mchana, kwamba hana uwezo wa kuleta usiku. La hasha, Allah jalla waala Akbaru fi kulli shay'in, yeye Allah ni mkuu kwenye kila kitu. Qadiran qadran, katika hali ya uwezo, wa makanatan, na katika hali ya hadhi, wa qahran, na nguvu katika kile ambacho anakisimamia. Lakini dalili ya hili ni lipi? Ni pale Allah aliposema katika Qur'an, wakabbiruhu TAKBIRA. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema maneno haya bimaana adhimuhu ta'dhima, mtukuzeni Allah jalla waala kwa ukuu wake, kwa ile nafasi yake aliyokuwa nayo Allah jalla waala. Ahibatu fillah, ndugu katika imani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sunna alipokuwa akielezea TAKBIRA akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma min ayami a'zamu inda Allahi, hakuna siku ambazo zilizokuwa bora kwa Allah jalla waala, wala ahabu ilayhi alayhi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, na matendo yake yanapendezwa zaidi kuliko masiku haya 10 ya Dhulhijja. Faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, maalu shahidi wat-takbiri. Mtume sallallahu alaihi wasallama na yeye alilitaja neno TAKBIRA katika hadithi hii, hadithi ambayo katika Musnad ya Imam Ahmad, lakini amesahihisha al-Allama Albani rahimahullah fi sahihi at-Targhibi. Mtume aliposema kwamba hakuna masiku yaliyokuwa matukufu zaidi kwa Allah na yenye kupendeza kwa Allah matendo yake, fihinna min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mtume akasema kwa thamani hiyo na mabora hayo ndani ya masiku hayo, faakthiru fihinna min at-tahlili, hebu basi kithirisheni ndani yake katika hali ya kumuhalili Allah, wa takbiri, lakini kithirisheni kufanya TAKBIRA, wa tahmidi, na kithirisheni kumhimidi Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, na mfano wa hivyo. Ndugu katika imani, baada ya kutambua na kufahamu maana ya TAKBIRA katika janibi ya lugha na katika janibi ya sheria, basi jambo lingine, hebu tuiangalie sasa ni matamshi gani yanafaa sisi kuyatamka katika TAKBIRA zetu hizo, ili tusiweze kuteleza na kukosea katika mambo ambayo ni ya kiibada, tukaja kutumia vitu ambavyo havijathibiti. Siyaghi sahihati litakbiri warat ani nabii sallallahu alaihi wasallam wasahabati radhiyallahu anhum, matamshi ya TAKBIRA ambayo yaliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, radhi za Allah ziwe juu yao. Jambo la kwanza ama TAKBIRA ya kwanza ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Hili ni tamko la kwanza ama ni aina ya TAKBIRA ya kwanza iliyothibiti kwa Mtume kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, warada anhu fi musannaf Ibn Abi Shayba, imepokelea katika musannaf Abi Shayba juzuu ya 12 ukurasa wa 165, wasahahu Ibn Hajari fi al-Fath, na Ibn Hajari akasahihisha matamshi haya katika Fathi juzu ya pili ukurasa wa 462. Almashhuru inda salaf, tamko hili ama nyuradi hii ama TAKBIRA hii ni mashuhuri kwa salaf. Qala an-Nawawi, Imam Nawawi akasema wa huwa al-madhhabu al-mukhtar, na hii ndio madhhabu ambayo ilichaguliwa katika Majmuu juzu ya 5 ukurasa wa 32. Hiyo ni sigha ya kwanza, lakini matamshi ya pili ni kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Maneno haya pokelewa na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwamba unasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii ni sigha na matamshi ambayo yamethibiti. Rawahu Muslim fi sahihihi, imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake katika ukurasa wa 601. Kana yakuluhu fi salah, na alikuwa akisema maneno ya Abdullah katika salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno haya akasema, ajibtu laha futihat laha abwabu samaa, nimestaajabishwa na maneno hayo, yamepelekea kufunguka mbingu, milango ya mbingu imekuwa ni sababu ya kufungua kutupia maneno hayo. Lakini matamshi ya tatu yaliyothibiti ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Imekuja maneno haya, matamshi haya imepokewa Suleiman al-Farisi kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rawahu Baihaqi fi Sunan al-Kubra Imepokelewa na Baihaqi katika Sunan al-Kubra, sahawa al-Albani, na akasahihisha maneno haya al-Allama Albani, akasema yukarriruha thalatha, unakariri maneno haya mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kisha rudia tena Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lakini lafdhi ya nne ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Imekuja kwa Jabir bin Abdullah maneno haya, ama tamshi haya alipokea Jabir bin Abdullah, rawahu Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba katika juzi yake ya pili ukurasa wa 166 ameileta maneno haya. Sahawa al-Albani fi al-Irwa'i, al-Allama al-Albani akasahihisha katika Irwa'i juzi ya 3 ukurasa wa 126. Lakini sio hivyo tu, katika matamshi mengine ni kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu. Lafdhi hii ama matamshi haya ameyapokea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini kadhalika kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar wa ajallu, Allahu akbar ala ma hadana. Haya yamekuja kwa Abdullah ibn Abbas kutamka matamshi hayo vile vile imethibiti. Rawahu al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi akapokea vile vile akaleta kwamba asili yake kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, juzuu ya 3 kurasa 316. Wa hasanahu al-Albani rahimahullah, al-Allama al-Albani akahisinisha maneno haya. Lakini sigha ya saba ni kusema Allahu akbar mil as-samai wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'dahu. Amepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, rawahu Muslim fi du'a al-qunut. Lakini matamshi mengine ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar kathira. Imepokelewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, rawahu Ibn Abi Shayba. Abi Shayba vile vile akaleta maneno haya katika ukurasa ule juzu ya pili ukurasa 165 bisanadin sahihi, kwa sanadi iliyokuwa sawa sawa. Lakini kadhalika kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa Allah wahdahu. Hii imekuja kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, rawahu Baihaqi, na Imam Baihaqi katika juzu yake ya 3 kurasa 316 vile vile ameyaleta matamshi haya. Lakini kadhalika matamshi mengine yaliyothibiti ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, rawahu Ibn Abi Shayba juzuu ya pili ukurasa 166. Tanbihu al-amru fi siyaghi wasi'un, tanbihi ni kwamba jambo la TAKBIRA ni jambo lililokuwa pana. Fa kullu ma warada ani sahaba, kila ambalo lilipokelewa kutoka kwa maswahaba, jaizun, linafaa sisi kulifanyia kazi na kulitenda. Qala Ibn Taymiyyah, akasema Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa amma siyaghu fal amru fiha wasi'un, ama matamshi ni jambo ambalo lililokuwa pana. Ameleta maneno haya katika Majmu'ul Fatawa juzuu ya 24 ukurasa wa 220. Ndugu katika imani, baada ya kuangalia matamshi hayo yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya masiku 10 haya, ndugu katika imani, hebu tuyatumieni haya ambayo yaliothibiti na uhakika tunao kuliko kuyafanya yale ambayo hayathibiti kama tutakavyoangalia. Lakini ziko siyaghi takbir, yapo matamshi ya TAKBIRA mubtadi'ati lam tarid an nabii sallallahu alaihi wasallama, ambayo matamshi hayo ni ya kizushi, hayajathibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na matamshi hayo waliyatumia watu wa bid'a kwa mfumo wa kuchopeka uhalisia wa mambo, jambo linakuwa ni sahihi, lakini aidha mwisho ama katikati anachopeka kakitu, anadumbukiza au lugha nyingine sema anachakiza neno ambalo asili halipo, Analiingiza katika mlango ambao anahisi si kuharibu na anahisi kama ni kutengeneza. Katika maneno ambayo hayajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, takbira ambayo haijathibiti ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa 'azza juddahu wa hazama al-ahzaba wahdahu, la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-dina walau kariha al-kafirun. Haya maneno yamethibiti, kilichoongezwa ni hichi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi. Yani baada ya kusema maneno haya wanaingiza ili neno, lakini haya maneno yote ya juu asili yamo kwenye dalili, ukichunguza yamo. Kwa wamechopeka Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na nani alianzisha maneno haya? Ni baadhi ya watu wa bid'a wanaotokea katika maeneo ya Misri na maeneo ya Shamu. Kanu yaziduna salata ala nabii, walikuwa wakizidisha kumsalia mtume mwisho wa takbira, fi takbiri tabarrukan, lengo walikuwa wakitaka baraka. Walam yardi dhalika, hali ya kuwa jambo hilo halijathibiti katika takbira. Wanachuoni akasema ziada as-salatu ala nabii, ziada ya kumswalia mtume katika salatu nabii mwisho katika maneno haya takbira, fi takbiri, katika takbira, la asla laha, maneno haya hayana asili. Qala Shatibi, na Imamu Shatibi akasema kullu bid'atin, kullu ibadatin, kila ibada lam yarid biha nassun fahiya bid'atun, kila ibada ambayo haijapokelewa ndani yake dalili ni bid'a. Kwa haya maneno tukijumuisha kuanzia mwanzo wa maneno, kwa kuwa kumeongezwa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hii inakuwa ni bid'a. Na hapa tufahamike ya kuwa hata wale watu wanaosoma khitima, wale watu wanaosoma maulidi, huwa kuna vitu vilivyosihi na ni sahihi wanaviingiza ndani ya maulidi. Kwa ule muda tunasema kwa huu mkorogo huu ni bid'a. Hatusemi Qur'ani ni bid'a, hatusemi kumswalia mtume eti ni bid'a. Hii kaifia walioichanganya na wakaweka kitu maalumu ndio inapelekea kuwa ni nini? Ni bid'a. Kullu ibadatin lam yarid biha nasu fahiya bid'atun, kila ibada ambayo haijapokelewa ndani yake dalili inakuwa ni nini? Ni bid'a. Kwa hiyo haya maneno ziada ya kumswalia mtume mwisho takbira, haya maneno tunasema ama takbira hii ni takbira ambayo inakuwa ni ya kibida na hakuna ziada ama mwisho wa takbira ama takbira zilizopokelewa hakuna neno la kumswalia mtume ndani ya takbira hizo. Fatawa Lujnati Daima, maneno yake katika Fatawa Lujnati Daima juzu ya 8 ukurasa wa 313. Fatawa Ibn Baz ni katika kitabu cha Fatawa ya Ibn Baz juzu ya 13 ukurasa wa 17. Lakini at-takbiru al-jama'iyyu al-mulahhanu bi sautin wahidin fi al-masajid ba'da as-salawati, aina ya bid'a nyingine katika takbira, ili hata sisi wanasuna huenda tukao tunalitenda, ni at-takbiru al-jama'iyyu, ni kufanya takbira za mjumuiko. Aidha hizi tunazozisema zimethibiti, lakini tukawa tunazifanya kwa mjumuiko, ikawa kama imamu hakuanzisha takbira na maamumu afanye nini? Takbira. Ikiwa imamu ataanza Allah, ndio tunamkimbiza sasa imamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, akituza na sisi tumetuza, akiendeleza na kwa tunakuwa na ile takbira ya kushirikiana, tunakuwa pamoja. Almulahhanu bisautin wahidin, ambayo inakuwa kwa mfumo wa wimbo kwa sauti moja, fil masajidi, na matendo haya yanafanyika msikitini, baada salawati, baada ya swala. Kwa hii ni aina ya takbira ambazo ama ni mfumo ambao unapelekea kuhesabika ni kaifia ya kibida, hata kama zile takbira zitakuwa zimethibiti, lakini kwa ule mshirikiano tunahesabu huu kaifia inakuwa kaifia nini ya kibida, hata kama yale maneno ya takbira mtakayotumia yatakuwa na usahihi. Na ili tukimbie hili, ni lazima kila mmoja awe na kaifia ya takbira. Hawa wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Wewe Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Huyu anatamka takbira hii, yule ziwe tofauti tofauti.
Na tusiwe na takbira ya aina moja. Babu na walioanzisha ama waliozua kaifia hii ya kusoma takbira kwa pamoja ni baadhi sufia, ni baadhi ya masufi fi karne rabi, katika karne ya nne ndio walianza kaifia hizi. Sababu ilikuwa ni nini? Litauhidi al-aswati watashwiqi, ili kuunganisha sauti na kuvutia, yani kupatikane kamvuto fulani. Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kule tena Allahu, kupatikane kamvuto fulani kaumoja, ambao inakuwa ni katika sura ya nini? Ya bid'a. Kwa sababu gani tumesema ni bid'a? Lam yafalahu nabii sallallahu alaihi wasallama wala sahaba. Kaifia hiyo ya kushirikiana kwenye takbira kwa umoja wetu haijafanywa na mtume wala masahaba. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Ibn Uthaymeen akasema at-takbiru jama'iyyu bid'atun, takbira za mjumuiko, takbira za muanzilishaji kisha tunampokea, hii ni bid'a. Maneno haya amesema katika Majmuu al-Fatawa juzu ya 16 ukurasa wa 268, wa Fatawa al-Lujnati Daima juzuu ya 8 ukurasa wa 11. Ahibatu fillah, ndugu katika imani. Lakini haikuishia hivyo. Katika aina za takbira ambazo hazikuthibiti ni kusema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar ala ma hadana, Allahu akbar ala ma razaqana min bahimati al-an'ami, walhamdulillahi ala ma ablana. Haya maneno walhamdulillahi ala ma ablana, kwamba tunamshukuru Allah kwa yale ambayo aliyotujaribu. Haya maneno yalizuliwa na baadhi almutaakhirina, na baadhi ya watu waliokuja mwisho mwisho. Ni jambo ambalo halimo katika sunna. Fihi ziada, katika takbira hii kuna ziada, na ziada ni yenyewe ni ipi? Alhamdulillahi ala ma ablana. Kusema haya maneno hayajathibiti kwa Mtume swalla sallama, la asla laha fi takbiri, hakuna asili katika takbira. Lakini kadhalika kuna takbira zingine kusema ama kufanya at-takbiru bitabli wadufi, watu wakawa wanazifanya takbira aidha zilizothibiti, hali ya kuwa wakipiga bitabli wadufi, wanakuwa na mangoma yao makubwa wanapiga. Yani wakati takbira zinapigwa ama zinafanywa na kunakuwa kuna mangoma yanagongwa na madufu. Hii tena tunasema ni bid'a, kuingiza takbira aidha zilizothibiti na ukaingiza ili takataka la ngoma kubwa kubwa na madufu. Hii tena inakuwa ni nini? Ni aina ya takbira za kinini? Za kibida. Lakini at-takbiru waraqsu, kuna aina nyingine ya bid'a katika takbira, ni watu wanafanya takbira waraqsu, alafu wanakuwa wanacheza wakati zile takbira zikipigwa, aidha wapige makofi, aidha wao wana dance kama vile wanavyofanya watu wa Qadiria, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha. Kwa wanapiga zile takbira huku wakicheza na kurukaruka na wanakuwa na midadi, na hii ni maarufu ukiangalia katika mjitamaa yetu tofauti yanafanyika. Lakini aina takbira nyingine ya kibida, at-takbiru bi asma'il awliyai, ni watu wanakuwa wanapiga takbira, lakini ndani ya zile takbira wanaingiza maneno ya mawali. Allahu akbar Abdul Qadir Jailani, Allahu akbar kadha wa kadha, Allahu akbar kadha wa kadha, wanamtaja mtu mwisho katika wale majina wale viongozi wao. Hii ni aina ya takbira ambazo ma anzala Allahu biha min sultan, na haya yote yanafanywa kwa watu ambao ni manini? Ni masufi. Kaida ni ipi? Qala Imamu Malik, Imam Malik anasema hivi, man ibtadaa fil islam bid'atan, yeyote yule ambaye atakayeanzisha katika Uislamu uzushi na mrupuko ambao haukuwepo asili yake, yakachopeka mambo ambayo hayamo, yaraha hasanatan, lakini akawa anayaona yale mambo ni mazuri, kama hizi takbira, mnapiga ngoma, kuna midadi, unasikia raha, si ndivyo? Unapiga ngoma huku una dance, unasikia raha. Mzee umri umeenda, yuko anasheki tu ndani ya nini, ya takbira zake. Lakini unamkuta tena mzee ama mtu mzima kijana anapiga takbira, wako wanayumbayumba. Kama Allah waongoze baadhi ya ndugu zetu katika mji wa Mwanga, ikitokea wakati wa Eid wakiswali, panasikia katika uwanja wa Said, nasikia ya muhaiminu jala jalalu ya muhaimin, Jala jalalu ya mwaimi, jala jalalu ya sasa. Allahu musta'an, hadahumullah. Kwa wanakuwa wana sheki ndani ya maneno na adhkari baadhi baadhi ambazo sisi asili ya dini yetu ya Uislamu sio yenye kucheza cheza, haiko hivyo. Tuna mfumo na utaratibu ambao Mtume swalla salam aliuleta. Kwa Imam Malik rahimahullah akasema, man ibtadaa fil islam bid'atan, yoyote yule ambaye atakayezua katika Uislamu bid'atan, bid'a ya aina yoyote, yaraha hasanatan, akawa analiona lile jambo na uzushi wake ule ni mzuri, kama haya maneno la asla, haya maneno kusema alhamdulillah ala ma ablana, tunamshukuru Allah kwa yale ambayo aliyotujaribu. Kuna ubaya haya maneno? Hayana ubaya, yani yale Allah aliyotujaribu tunamshukuru, hatumkufuru. Yaraha hasanatan, yakaona neno ni zuri. Imamu anasema faqad zaama anna Muhammadan, atakuwa anadai hakika ya Muhammadi khana risalata, alifanya khiana katika kuelekeza. Kwa mtu anayezua katika dini kuongeza ibada ambayo haipo, anaonyesha mtume yeye hapa alikuwa haelewi hapa, yaani mtume hakuwa na ufahamu kuona hii kaifia kama ilikuwa inaweza kutusaidia kufika sisi. Mtume alisahau kabisa ya maneno, maneno mazuri sana. Na kaida yetu sisi baadhi ya awamu nas tunaotembea naye, kuna ubaya gani? Ndo kauli yetu, ndo kaida yetu, ndo kanuni yetu. Bana, ili alifanya, lakini hebu tushe hivi kweli kupitia hili la hitima na hizi nyuradi zetu tunazozifanya fanya hivi, kuna ubaya gani? Ubaya upo, unanifanyia kwamba kuonyesha mtume wangu hana akili, yaani mtume hakuelewa hili, ndo ubaya wenyewe umeanza, kwa sababu halimo. Kwa nini unichopekee vitu ambavyo havimo? Lakini jambo lingine ndio katika imani, baada ya kuangalia hayo katika mauchafu ambao wanafanya watu wa bid'a, ipo haja sasa ya kuziinua nyoyo za wanadamu na Waislamu kwa ujumla, kutanabaika na kushughulikia fadhila za kutumia hizi takbira zilizothibiti. Ayuha almuslim, ewe Muislam, hadhi al-ashr Dhulhijja, masiku 10 haya Dhulhijja, afdal ayami dunya wa anta ghafilun, ni masiku yaliyokuwa bora katika dunia, lakini wa anta ghafilun, lakini wewe mwanadamu umeghafilika na kutumia takbira zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekaa kimya, ndimi zetu hazina wakati wa kumshukuru Allah. Aina sautuka yurajifu almasajida bi Allahu akbar, iko wapi sauti yako ambayo yurajifu almasajida, inayotikisa msikiti bi Allahu akbar, kwa takbira? Iko wapi sauti yako? Aina baituka suquka, iko wapi nyumba yako? Tumeona maswahaba walitumia ndani ya nyumba zao kumshukuru Allah, nyumba zikawa zikirindima takbira. Wasuquka, na liko wapi soko lako au sehemu ya shughuli zako, tukisikia takbira ukizipiga wewe. Wasayaratuka, na wale ambao wenye vipandwa tuwaulize ndani ya gari zao ziko wapi takbira. Lakini kadhalika hata kama tuna vipando, wale tunaotembea kwa miguu hatusikii kwenye mitaa takbira, mina takbiri, kutokana na swala zima kufanya takbira. Ibn Umar wa Abu Hurairah radhiyallahu anhuma ajma'in, Ibn Umar na Abu Hurairah radha Allah sio juu yao, kana yakhrujani ila suq fi ayyam al-ashr yukabbirani, hawa walikuwa wakitoka katika masiku 10 haya wakielekea katika maeneo ya sokoni, wahuma, na wao wakiwa yukabbirani, wakifanya takbira, fayukabbiru nnasu bitakbirihima, na watu wakawa na wenyewe wakifanya takbira kupitia takbira zao kama sehemu ya kutanabaisha. Leo hii ukitoka hapa ukaingia soko la Marungu ukawa ukitoa takbira utaonekana ni comedy na ni kituko, lakini ukiondoka ukaenda Marungu ukaanza kuimba mziki ukaanza kutangaza masia utaonekana una akili na una busara. Kwa tukawa tunajificha katika hali ya kumshukuru Allah na kumtaja Allah, ndimi zetu zikawa laini na nyepesi katika hali ya kuwataja viumbe na kuacha kumtaja aliyowaumba viumbe. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, ewe mja wa Allah, ahyi sunnata nabiyuka, hebu tuihisheni sunna ya mtume pasina kuangalia watu wanatupokeaje katika mitaa. Wala takum minal ghafilin, wala tusiwe katika wale ambao walioghafilika. Wa iyyaka wal bid'a, lakini katika utendaji wa ibada hiyo takbira, wa iyyaka wal bid'a, hebu koma na uzushi, usizidishe ndani yake. Fa innaha tuhbitu al-amala, kwa sababu hiyo bid'a inapelekea kuyaharibu matendo na kuyachafua hayo matendo ambayo unayoyatenda wewe Muislamu na wewe muumini. Ndugu katika imani, ipo haja ya kutanabaika na haya ambayo tunanasihiana na kuelekezana. Mwisho kabisa, ndugu katika imani, Kwa kuangalia muda na wakati, mshairi akawa na maelekezo katika hali ya kuambia umma na kuelekeza Waislamu kwa mmoja mmoja, lakini kwa ujumla wake, akisema: kabir kabir ya muwahhide, fanya takbira, fanya takbira ewe ambaye unampokesha Allah. Kama wewe una tauhid lazima ufanye takbira. Irfa sautaka wahallil, nyanyua sauti yako, lakini vile vile muhallili Allah, sema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Ayyamul ashr aqbalat, masiku 10 haya Dhulhijja yamekwisha karibia, yamekwisha ingia. Faghtamha wala tuhmil, hebu tumia fursa katika masiku haya, wala tuhmil, wala usipuuze masiku haya na nafasi uliyopewa. Allahu akbar ma a'zam, neno Allahu akbar, ukubwa na utukufu ulioje ndani yake. Ma ajallahu wa akmal, ni utukufu ulioje ndani ya Allahu akbar na ukamilifu wake juu ya lile ambalo amejisifia Allah jalla wa ala. Man ghafara anha khasira, yoyote yule atakayeghafirika na takbira amepata khasara. Wa man dhakara, na yoyote atakayefanya takbira faza wa aflaha, mtu huyo amefanikiwa, lakini mtu huyo amekuwa ni mtu aliyefaulu kweli wa kufaulu. Ndugu katika imani, muda hautotoshi kuweza kuangalia faida zinazopatikana kwa wale ambao wenye kufanya takbira. Kwa haya machache tunamwomba Allah jalla wa ala atujalie katika watu ambao watahudumu katika takbira tukiwa masokoni kwetu ama kwenye shughuli zetu. Lakini kadhalika naomba Allah atujalie katika watu ambao watafanya takbira katika majumba yao. Lakini naomba Allah jalla wa ala atujalie katika watu ambao watakaofanya takbira wakiwa wakirejea katika makazi yao na kwenda kwenye shughuli zao. Kadhalika naomba Allah jalla wa ala atudumishe katika hali ya kumfanyia ibada zake kwa ikhlasi na kutaraji radhi zake. Kwa machache tunasema subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.